Ukishajua kwamba Mungu, yani ukishajitambua wewe kwanza jitambue. Wanawake tulioko kwenye ndoa unajitambua kabisa. Mimi mume wangu hapendi hiki. Hivi mume wangu anapenda hiki. Au leo nifanye hiki. Yaani nipike hata chakula cha kumfurahisha mume wangu. Yaani unajitambua uko kwenye ndoa. Unajitambua wewe. Wewe si mwanandoa, lazima ujitambue kwamba bwana mume wangu mimi anapenda hiki au mume wangu hapendi hiki. Yaani unajitambua. Ile nafasi unayojitambua kwa mume wako, ile nafasi unayojitambua kwenye ndoa ni zaidi na jinsi unavyojitambua mbele za Bwana.
Amina.
Jitambue wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu. Usipojitambua mwana wa Mungu, utakuwa unapiga makitai mwemani mwa Bwana. Unakuta mlokole kaokoka. Kaokoka kabisa. Na ibadani anakuja na anasali. Changamoto inapokuja, anataka abembelezwe, anataka anyenyekewe, anataka asujudiwe. Yaani abembelezwe kana kwamba anakuja kumwabudu ndugu yake. Sikiliza nikwambie, huyo bado hajajitambua nafasi yake ni ipi. Huyo bado hajajitambua kama amechaguliwa na Bwana. Lakini mtu ambaye amejitambua kwamba mimi nimechaguliwa na Mungu, utamwona mwenyewe tafika wakati atabeba begi yake na kukimbia ibadani. Utamwona mwenyewe wakati ukifika kazi zake kashazifanya haraka haraka. Unasikia huku ndani shauku, yaani unasikia ndani shauku. Roho Mtakatifu anakuwa anakukumbusha, kwa maana toka jana siku ya Alhamisi, leo Ijumaa, Alhamisi Roho Mtakatifu anaanza kusema na wewe, mtoto wangu, kesho ni ibada, kesho ni ibada. Unasikia mwenyewe kufurahia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye amejitambua kwamba amechaguliwa na Mungu.